Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nilipenda nifikishe maneno mafupi ambayo yanaweza yakatusaidia jamii yetu ya Kiislamu, bali tu si ya Kiislamu, hata wengine ambao wanaweza wakasikiliza maneno haya yakaweza kutusaidia katika ndoa zetu ambazo tunazoishi, yani kwa maana kama mke na mume. Wakina mama wanahitaji vitu vitatu au mambo matatu kutoka kwa waume zao, ambayo ni mara chache sana kumkuta mwanamume amevimiliki vyote vitatu. Wakina mama wanahitaji kutoka kwa waume zao almalu, maana wanahitaji mali. Wakina mama wanahitaji kutoka kwa waume zao alwaktu, kwa maana muda. Wakina mama wanahitaji kutoka kwa waume zao mali, muda na kuwa nguvu. Naposema nguvu, kwanza mali, wanahitaji mali kwa sababu ndio ni moja katika vitu ambavyo vinajenga mahaba kati ya mke na mume, kwa sababu pale mke atakapokuwa anahitaji mahitaji yake, anahitaji apate kutoka kwa mume wake makazi, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba apate makazi, mavazi na chakula, ambao ndio nafaka hizo. Sasa vitu hivi kukuta kwa mwanamume amevikusanya vyote vitatu ni mara chache sana kukuta amekusanya vyote kwa ujumla. Lakini wakati huo huo mwanamke anahitaji kutoka kwa mume wake wakati. Wakati tunaposema muda ni ule muda ambao kukaa pamoja wakawa faragha, au akawa amerudi nyumbani mapema, wakapiga story, wakaongea mambo mbalimbali. Ni katika moja ya vitu muhimu sana ambavyo vinaongeza mahaba na mapenzi kati ya mke na mume. Lakini wakati huo wanahitaji quwwatul jimai, wanahitaji kuwa na nguvu kwa mume wake, awe na nguvu za kujamiana naye, kwa maana wakijamiana amfikishe sehemu ambapo ni pazuri. Hasa kuna wakati mara chache sana kumkuta mtu mwanaume amevikusanya vyote hivi. Akiwa na viwili basi kimoja atakuwa hana. Mwanaume yote ambaye ni mwenye pesa bila shaka atakuwa na mali, kwa maana mahitaji ya pesa mke wake atayapata kwa ukamilifu, kama atakuwa sio bakhili na atakuwa anajua majukumu yake. Ila wala nyingi hawa wanakosa muda. Yaani mwanaume mwenye pesa anakuwa yuko busy sana na kutafuta fedha. Saa nyingine anasafiri, saa nyingine anakuwa kwenye shughuli zake, anachelewa kurudi na kadhalika. Lakini wakati huo huo akishakuwa yuko busy anapata pesa, lakini atakuwa anakosa mwanaume atakosa muda wa kupata wa kuongea na mke wake, kwa maana atakosa muda. Utakuta kwamba tayari mwanaume huyu amekosa muda. Na akiwa na quwwatul jimai unakuta wakati mwingine fedha anakuwa hana. Sasa nini nasaha zangu kwa kina mama? Nasaha zangu kwa kina mama ni kwamba mwanamke atakapokuwa amekutana na changamoto kama hii kwa mume wake, basi anatakiwa afanye uvumilivu. Kwa mfano, mume kipato kimeshuka, basi na avumilie katika kipato kile ambacho alichonacho mume wake, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amesema liyunfiq dhu sa'ati min sa'ati wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataaha, kwamba atoe mwenye nacho katika ule wasa Mungu aliompa, na ambaye amepunjwa katika riziki basi atoe kile kitu ambacho Mwenyezi Mungu alichomwezesha. Mwenyezi Mungu hamkalifishi mwanadamu au isipokuwa kwa uwezo ule aliokuwa nao. Kwa hivyo sasa, kama ilikuwa matumizi ni shilingi 10,000, basi na yakashuka mpaka 5,000 mpaka chini, basi na avumilie kutokana na kile ambacho mume wake anamwachia, na isiwe ndio sababu kwa sababu mume wake ameshuka kipato au kipato chake ni kidogo, ikiwa ni sababu ya mwanamke kutoka nje ya ndoa. Moja. Lakini pili, tukija kwenye swala la Swala zima la wakati, kama mume wako atakuwa hana muda wa kupata kukaa na wewe, lakini yupo katika harakati za kimaisha ambazo kwa ajili ya riziki ya wewe pamoja na familia yako, yani kwa familia kwa ujumla, basi mvumilie katika hilo. Muda wa kudumu yuko katika misingi sahihi ambayo si kwa ajili ya mambo ya maasi ya kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanamke avumilie katika hilo. Lakini vile vile katika swala zima la kuwa, kama mwanaume amekuwa sasa ameshuka katika swala hilo la kuwa tulijimai, na ndio msingi wa ndoa, basi mpe ushirikiano katika kutafuta tiba, kwa sababu huo ni unaweza kuwa ni maradhi, basi ni kutafuta tiba, au inaweza kuwa ni mambo ya kisaikolojia, kwa maana labda ana hofu zimemjaa, labda kwa sababu inawezekana umekwenda naye ukamlaumu, ukamlaumu, akawa anajenga hofu kwamba nikirudia nikikutana tena na mke wangu jana nilishindwa, atanilaumu kama jana. Basi ujitahidi kuungana naye kumtafutia tiba. Hili ni jambo ambalo naweza napenda ni wanasihi wa kina mama wayafahamu haya mambo matatu, kwamba mwanaume ni vigumu kuyakusanya yote matatu kwa wakati mmoja. Anaweza akawa na mawili, mmoja akalikosa. Kwa hiyo kama ni lile ambalo linahitaji ushirikiano wako, mpe ushirikiano wa hali na mali, ili aone kwamba mko pamoja, na hapa mtafika pamoja mpaka mtazikana. Na mimi naziombea ndoa wale ambao katika ndoa za halali, ambao ndoa za Kiislamu na ndoa zingine kwa ujumla wake ambazo zinafahamika kidini, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafanyie wepesi na awadumishe katika hili, na nasaha zangu ndio hizo, mzishike. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.